Lakini Omari mbio hisema, mposhi yupo jamvini kumuoa kina mama, mke kutoa idhini hataki ya walazima, mke mume hamtaki vipi ataishi naye? Mashekhe fikirieni, nyoyo ziwe na huruma, mume angamtamani bibie ameshagoma, ndoa musifungeni itaja kuwa na kama mke mume hamtaki vipi ataishi naye? Wazee wa mahakamani, jasho mwili mzima, mahari ya mkononi kuyarejesha si vyema, mke radhi ya tamani ya baba na wake mama, mke mume hamtaki vipi ataishi naye? Mke kanga kiunoni na kibwebwe kasimama, asema shuhudieni bibie hiunguruma, ndoa haiwezekani kwangu si mume vyema, mke mume hamtaki vipi ataishi naye? Famili zimekutani za kuke baba na mama, ipo kubwa tahayuni kidete imesimama, kuozesha watamani mwana pasina kupima, mke mume hamtaki vipi ataishi naye? Baba katoa idhini kule kwenye mahakama, mwana kamuozesheni wala msirudi nyuma, mwana kacha foleni kwenda hata kiasema, mke mume hamtaki vipi ataishi naye? Akipewa kiuhuni mwana huyu atetema, ndani hakuna amani kashapa kwa karima, ndoa ina mtihani tufikirie mtima, mke mume hamtaki vipi ataishi naye? Kumbukeni uzeni mkiwa watu wazima, mwana muhurumieni kwa vile ameshagoma, mkisema tumpeni hamtajua hatima, mke mume hamtaki vipi ataishi naye? Nimefika kituoni naondoa yangu dhima, shuhuda ni majirani ambao watutazama. Harusi harusi gani ndoa yaenda mrama, mke mume Hamtaki, vipi
Vipi ataishi naye?
ataishi naye?
Salam ya salam, anasema mke mume hamtaki, vipi ataishi naye? Kwani chanzo cha kutokumtaka ilikuwa nini, Sheikh Omar?
Chanzo sijui.
Unaanza haribu sasa mambo sasa.
Sijui. Siharibu. Siharibu.
Ila
Kwa sababu sijatumwa nieleze chanzo.
lakini naamini umepewa.
Nimepewa. Lakini nimepewa ila sijaambiwa kwamba ni hadithi hapa.
Sawa, eti kwani sisi tunataka kujifunza eti. Kwamba hata ikitokezea fulani imemtokezea hivyo afanye nini? Kwa nafikiri vile visa vya Nabii Musa, Hidri, Nabii Suleimani na wenzio vilivyokuwa kwenye Qur'ani vimekuwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu anasema tupate kujifunza bwana.
Ndio, vizuri sana.
Sasa toa vitu bwana hivyo Sheikh Omar. Haifai hivyo, unajua kukalia ilmu. Unajua lakini mwalimu wa chuo ndo atufundisha kila siku bwana, hebu leta vitu, leta habari hizo.
Shehe, twende.